Chama cha wahudumu wa safari za ndege kimeahirisha mgomo wake kwa muda wa wiki moja kufuatia maafikiano na wanachama wake. Haya yanajiri hii leo kufuatia mkutano na wanachama walipoafikiana kuahirisha mgomo ili kutoa fursa ya kudurusu hati juu ya mkataba wa makubaliano baina ya serikali na kampuni ya Adani. Joseph Wakhungu na taarifa kwa kina.
Wanachama wa chama cha wahudumu wa safari za ndege hapa nchini walikutana leo kujadiliana kuhusu hatua ambazo zitafuatia kufuatia kukamilika kwa kipindi cha wiki 2 ambapo walitarajia kuafikiana na serikali. Ni katika mkutano huo ambapo wanachama waliafikiana kuahirisha mgomo uliopangwa kuanza tarehe 1 mwezi Septemba. Kulingana na wanachama, uamuzi huo ulioafikiwa baada ya serikali kutii matakwa yao ya kupewa taarifa kwa kina kuhusu pendekezo la kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA kwa kampuni ya India ya Adani, hatua ambayo chama hicho kinapinga vikali.
We have deliberated. Of course, they have not given us all the documents, but we have deliberated about the issue today, and it is our resolution that we will make a further delay on our strike action for 7 days.
Kulingana na katibu wa KAU Moss Ndiema, wanachama wamewapa muda viongozi wa chama hicho kudurusu vyema mkataba wa makubaliano baada ya msururu wa mikutano na serikali. Chama hicho hata hivyo kinaonya kwamba wanachama wake wako tayari kugoma iwapo serikali itachelea kushughulikia matakwa yao.
One of our demands is that if it's true that we have Adani representatives moving around JKIA, that has to stop with immediate effect.
Kulingana na Ndiema, mazungumzo na serikali kwa kipindi cha wiki 2 zilizopita yameiwezesha kutii baadhi ya matakwa yao, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua za kisheria baadhi ya wakuu wa halmashauri ya usimamizi wa viwanja vya ndege nchini kufuatia madai ya ufisadi. Fauka ya hayo, wamehakikisha kwamba nafasi zao za kazi ni salama licha ya uwezekano wa kutwaliwa uwanja wa JKIA.
His view is that there should be nothing in that document or in the final agreement that compromises one, job security, and two, terms of employment.
Joseph Wakhungu, Dira ya Magwiji.